Wachezaji wetu, na mimi ninatoa kauli yangu kama mshabiki na mwanachama wa Simba kwamba uongozi wa Simba ujaribu kufanya usajili wa striker, kwa sababu vijana wamejituma, tunawapongeza, lakini Simba wametengeneza nafasi nyingi mno, lakini wameshindwa kuziscore.
Sana sana,
Kwa hiyo nauomba kwa heshima na taazima, uongozi wangu mtukufu, viongozi wangu nawapenda, wafanye usajili wa mtu ambaye ni quality, atakayeweza kunaenda kwenye group stage. Hatuna striker. Bocco ni kiongozi wetu mzuri, kapteni wetu tunampenda, lakini namba inasema, sijui unanielewa. Kuna sehemu Bocco anataka kwenda, mwili unakataa, sijui unanielewa. Tunamheshimu, hatumtoi kwa uthamani, amefanya mambo mengi sana kwenye brand yetu, Tunamheshimu, hatuna cha kumdai, lakini uongozi wangu nawaomba wafanye usajili wa striker ambaye anaweza kwenda kutusaidia.
hatuna cha kumdai.
Unaiangalia Simba inaongoza ligi kwa magoli, hatuna striker asilia. Ukimwacha John Bocco, John Bocco alikaa nje kwa muda mrefu. Phil sio asilia striker, yule ni second striker, na pia anaweza kukupa winga kulia na ya kushoto. Hatuna striker sisi asilia. Hicho ndio kilio chetu, tunaomba uongozi wafanye kwa hali na mali. Kama kuna tatizo basi tunaweza tukafanya chochote ili sisi tuweze kupata raha. Sijui unaelewa?
Amesikia ujumbe umefika mzee wangu, mtamaliza mechi.
Asante kiongozi.